Hizo taarifa nimezisikia, hizo tetesi nimezisikia, lakini nikajaribu kuongea na viongozi wa APR wakaniambia kwamba ni mchezaji mzuri, lakini hawana mpango wa kumsajili. Mimi kwa maoni yangu naona kwamba Ntibazonkiza ni mchezaji muhimu sana timu ya Simba, hata kama sipoanza ndani ya wachezaji 11. Kumbuka panga pangua ya Simba, Ntibazonkiza anaanza. Sasa unamwachaje mchezaji ambaye anaanza ndani ya kikosi?
Clever Kazungu, wewe ukiwa ni mchambuzi kutoka hapo nchini Rwanda na unajua sana masuala mazima ya michezo, kuna taarifa ambazo zinazungumzwa kuhusiana na Ntibazonkiza, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba yuko katika mazungumzo makubwa na sana na APR ya nchini Rwanda. Pengine taarifa hizo zinasemaje? Manake huku unaonekana pia mkataba wake kama umeishia au kwa mwishoni kabisa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi, umesikia taarifa zote kutoka hapo Rwanda?
Hizo taarifa nimezisikia, hizo tetesi nimezisikia, lakini nikajaribu kuongea na viongozi wa APR wakaniambia kwamba ni mchezaji mzuri, lakini hawana mpango wa kumsajili kutokana na wachezaji waliopo APR sasa hivi, wachezaji nao wahitaji au wachezaji wapya watatoka Afrika ya Magharibi, nchi ya Kameruni, ambao watatumika kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ambapo APR itatua Zanzibar siku ya Ijumaa jioni saa 1, saa 2 itaondoka Kigali saa 1 sawa na saa 2 ya Tanzania, ikielekea Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo usajili wa Ntibazonkiza APR, viongozi wameniambia kwamba mpango huo haupo, kwamba habari hizo wanazisikia tu na wao, lakini mpango wa kumsajili haupo. Mimi kwa maoni yangu naona kwamba Ntibazonkiza ni mchezaji muhimu sana timu ya Simba, hata kama sipoanza ndani ya wachezaji 11. Kumbuka panga pangua ya Simba, Ntibazonkiza anaanza. Sasa unamwachaje mchezaji ambaye anaanza ndani ya kikosi? Ni mchezaji mzoefu, anaweza kasaidia hata dressing room, hata kama haanzi ndani ya 11. Ni mchezaji ambaye ana nidhamu. Mimi siwezi kuwashauri viongozi wa Simba kumwacha Ntibazonkiza.
Kama ukizungumzia dressing room, si wapo kina Boko ambao pia ukiachana na kwamba wa Tanzania, lakini
Umefanya vizuri kumwongelea Boko.
ndio.
Boko sioni nafasi yake Simba kwa sasa hivi, tusemeshe ukweli. Boko amefanya mambo makubwa Simba, lakini kwa sasa labda awe anamsaidia Abasi Ali kama team manager, awe anawasaidia makocha kama kocha msaidizi, lakini masuala ya Boko ndani ya Simba, hapo ndio timu inaanguka, au yale maneno wanasema wasitafute mchawi, sijui wanasemaje. Boko kwa sasa hivi, kwa Simba ya sasa hivi inakokwenda, Simba ambayo inapambana kwenda kombe la dunia la klabu, Simba ambayo inapambana kwenda fainali, nusu fainali mpaka fainali ya klabu bingwa.
Ndio.
Kwa kweli naweza kusema kwamba Boko msaada wako naweza kabaki kama team manager au kocha msaidizi, lakini wale wachezaji ambao anaweza kasimama mbele ya wachezaji wenzie, Ntibazonkiza amecheza Ulaya, amecheza timu kubwa tofauti. Mchezaji ambaye anaweza kasimama mbele ya wachezaji wenzake. Halafu kumbuka Ntibazonkiza anaongea vizuri Kiingereza na Kifaransa kama sikosei.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ni rahisi kuelewana na makocha wanaokuja, ni rahisi yaani mchezaji muhimu sana ndani ya Simba. Ukiacha kucheza mpira, hata akiacha kucheza mpira anaweza kapata kazi timu ya Simba. Mimi kwa maoni yangu, Simba na washauri wasimwache Ntibazonkiza kwa sababu hatujawahi kuona matatizo ya Simba na Ntibazonkiza kama ninavyoona kwamba hatujaelewa kinachoendelea huko. Naona mitandaoni Chama na Simba ni mchezaji naye mkubwa, ana jina kubwa, naye ikiwezekana si vizuri Simba kuachana na Chama. Chama amefanya mambo makubwa sana kwa misimu mitano kama sikosei aliyocheza Simba pale. Hawa wachezaji wa Kongo wawili Simba na wachaje, haiwezekani. Mimi si tukiacha tetesi kwamba Yanga anamhitaji Chama, APR sijui inamwacha Ntibazonkiza, hawa si wachezaji wa kuondoka Msimbazi kwa maoni yangu mimi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Ntibazonkiza pale APR hana nafasi kabisa kutokana na kwamba wamesajili wachezaji ambao wana thamani kubwa sana ukilinganisha na yeye.
Sio thamani kubwa, mahitaji inategemea mahitaji. Timu labda kama inahitaji mabeki na washambuliaji mawinga na mshambuliaji namba 9 ni tofauti na Ntibazonkiza. Ndio kuna wakati anacheza kama winga, lakini ni vizuri tafute winga asilia. Lakini nafasi nzuri ya Ntibazonkiza, anacheza 8, anacheza 10 tangu akiwa Vital'O ni akiwa mdogo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye anacheza katikati.
Nafasi kama ya Ntibazonkiza.
Kwa hiyo picha imekaje sasa hapo? APR umesema umeongea na viongozi. Wakati mwingine hapa viongozi unaweza ukazungumza nao wakasema ili tu labda wanasema wanaruhusu mwanaharamu apite. Labda ili mambo yasiyo ya moto sana wakiweka wazi, huoni kama pengine wanaficha ficha kidogo, kwa sababu hizo taarifa kama zimetoka APR? Kwa nini APR na sio maeneo mengine? Kwamba pengine ameongea na viongozi ila hawataki kuyatoa hadharani.
Hapana, huwa hakuna kwanza kumbuka APR ni timu ya jeshi na mwenyekiti wa timu ni kanali. Alikuwa luteni kanali, sasa hivi amekuwa kanali full. Wanajeshi hawana maneno ya kukwepa kwepa. Ndio ni ndio, hapana ni hapana. Na mimi nimekuwa msemaji wa APR kwa miaka 5, ninaijua sana kwamba timu hii wanapokusema kwamba hii haiwezekani, na kweli haliwezekani. Huwa hawana maneno ya hizi timu zetu tunazoita mara nyingi za Uswahilini kwamba anaweza akakwepa na mchezaji hatumtaki na kesho yako nasikia amesajiliwa. Hapana. Wao wanaposema kwamba mchezaji tunamhitaji, bado tuko tunaongea naye, mfano inakuwa ni kweli, lakini wakisema kwamba mchezaji hatumhitaji, sio Ntibazonkiza, wametajwa wengi tu, lakini viongozi wamesema kwamba kila ninayeuliza kwamba huyu vipi, Mungu mnaongea naye mnamhitaji, wananiambia hapana, sio kweli. Na kweli kuna wakati kipindi hiki ma agents au mawakala wa wachezaji, ndugu zao, marafiki, kuna wakati mchezaji wanampeleka timu fulani, wakati sio kweli.
Kwa maneno unaweza kusema kwamba kuna baadhi ya watu ambao watakuwa wametengeneza tu maneno ili kumpa thamani Ntibazonkiza, ili angalau vilabu kama vya Simba, Yanga au vilabu vikubwa vianze kuiona au kuibakiza ile thamani ambayo baadhi ya watu wanaona kabisa kama Ntibazonkiza imefikia mwishoni.
Kuna wakati hiyo pia ina hata timu za Ulaya, unaweza ukasoma gazeti kama Daily Mail mfano, kuna wakati wanasema fulani Manchester United inamhitaji. Hata waandishi wa habari nao ni mashabiki wa timu fulani, kama kuikumbusha timu kwamba mchezaji huyu ni muhimu, mkimsajili sio vibaya. APR kuwa na wazo la Ntibazonkiza. Ndio maana mimi binafsi nakwambia Simba inampotezaje mchezaji kama Saido, mpigaji wa penalty, mpigaji mzuri wa mipira iliyokufa, unampotezaje mchezaji kama Saido? Mimi si support hilo. Sasa kwa kumpenda na kuipenda APR, kwa sababu najua APR ina uwezo. Baada ya miaka 11 APR ilikuwa haitumia wachezaji wa kigeni tangu 2012 na 2023 ndio imerudisha wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo kuwa na wazo kwamba APR ingempata Saido ingekuwa vizuri zaidi, sio mbaya. Ni sana kwamba mchezaji mzuri ukimwona tu waandishi wa habari ambao ni mashabiki wa Simba au wa Yanga wanasema Yanga inamhitaji fulani, lakini ni kama kuikumbusha Yanga kwamba fuatilia mchezaji huyu anaweza katufaa. Mimi nichukulie mfano huo rahisi.
Clever Kazungu, kuna maneno mengi ambayo yanakuwepo hapa Tanzania mara nyingi sana. Unaweza ukakuta mchezaji ni mzuri, lakini kwa sababu umri wake ni mkubwa inakuwa ni kigezo cha kumwacha, na maneno mengi, hata akikosea kitu kidogo, huyo ni mzee, huyo ni mzee. Lakini tumeona kama Cristiano Ronaldo, kina Lionel Messi, bado viwango vyao viko juu huko waliko, bado wanaendelea kusakata kabumbu. Hivi ni kwa nini sasa mfano Saido Ntibazonkiza ambaye ameonekana ana energy zaidi hata wachezaji wadogo, lakini anazungumzwa kama ni mzee anatakiwa kuondoka ndani ya Simba. Pengine unafikiri jinsi ambavyo umemuona wakati akiwa katika wakati wake na sasa hivi kuna kasi imepungua kwa kiasi kikubwa ambacho katika ligi ya Tanzania hawezi kucheza Saido Ntibazonkiza,
Huwezi, kasi ikipungua, huwezi kuanza timu kama Simba, haiwezekani. Umeniuliza swali zuri. Huwezi kuacha na haya maneno, sijui nitumie maneno gani. Kuna maneno yanayotumika Tanzania ambayo siyapendi. Kuna wakati hata ndio timu zinazopingana Simba na Yanga, kwa sababu ya Simba akifunga goli 5, Yanga anachokimbilia wanasema Simba ina kwanza ina wachezaji wazee, basi na mashabiki wa Simba wanafuata mkumbo huo. Niseme hivi, huwezi, makocha wanabadilika wa Simba, lakini Saido bado yuko ndani ya first 11 ya Simba.
au wanaingia kwenye
Wewe huwezi kufikiria hilo, makocha tofauti, lakini Saido yuko ndani. Haiwezekani kama kiwango kinapungua halafu Saido aanze kwenye wachezaji 11. Hapana.
Alafu umri ni tofauti na vitendo. Meddie Kagere 2013 anacheza Lion miaka 10 iliyopita. Aliondoka Rwanda tukisema kwamba huyu amekwisha kwa sababu amecheza muda mrefu. Lakini Meddie amekuja Simba, amekwenda amecheza Gor Mahia, ameondoka ameenda Ulaya, amerudi akacheza Simba, misimu miwili amefunga mabao 45 ligi kuu ya Tanzania. Yaani mshambuliaji kumpata leo kama Meddie misimu miwili afunga mabao 45 si kazi rahisi, ambao ni wadogo sana kwa Meddie. Mimi siangalii umri, mimi naangalia vitendo vya mchezaji, kwa sababu huyu Saido tunayemuongelea, Meddie ni mkubwa kwa Saido kiumri, kwa jinsi ninavyokumbuka mimi.
Ndio.
Wakati Saido ni mdogo sana 2005, Meddie alianza kucheza ligi Uganda 2004 mfano, na leo bado anacheza vizuri. Kwa hiyo mimi siangalii umri, naangalia mchezaji anatoa mchango gani kwenye uwanja. Saido leo, ndio maana nakwambia tofautishe Saido na Boko. Boko ni mzao, kwa nini haanzi ndani ya 11? Si upendeleo kwa Saido makocha wanaokuja, hapana. Mchango wake uwanjani, mimi siwezi kumhukumu kwa umri wake, hapana, ila akishindwa kuona kabisa kwamba huyu inaonyesha kwamba uwezo hana, hapo nitasema kwamba huyu hana uwezo tena wa kucheza Simba. Lakini haya maneno ya kusema mchezaji ni mzee, mbona Zlatan amecheza Ulaya mpaka miaka 40, mpaka miaka 40? Inawezekana mchezaji Rooney amechemsha mapema, Cristiano wote wamezaliwa 85, lakini Cristiano bado anacheza mpira. Kwa hiyo inatokana na maumbile ya mtu. Kuna wachezaji ambao wanacheza muda mrefu kwa sababu mbalimbali, kwanza na discipline yao. Ndio maana nasema Saido ni Muislamu, kama sikosei anaweza kawa hanywi pombe, lakini hiyo si sababu. Haruna Niyonzima, tusiende mbali, Haruna Niyonzima yuko sawa na Saido kiumri leo, lakini mchezaji wa kulipwa Libya, na Libya ni ligi kubwa kama unavyokumbuka.
Ndio.
Ligi ya Libya wanatumia timu nne mashindano ya CAF Champions League mawili na Confederation Cup mawili, lakini leo Haruna Niyonzima anacheza Libya, lakini kiumri, maana wadogo zake wako Rwanda wameshindwa, wadogo zake ambao hawamfuati, wadogo kabisa kwake. Ana mdogo wake Muhajiri Hakizimana ameenda nje mara mbili amerudi, na kati yake na Haruna kuna dada wawili, sio yeye anayemfuata Haruna. Kwa hiyo umri tuacha na wakati Haruna kutukumbuka anatoka Yanga walimwaga kama mchezaji ambaye amekwisha, lakini leo ni mchezaji wa kulipwa Libya.
Ndio. Yeah, kama alikuwa anamstafisha. Kama alikuwa anamstafisha, kama alikuwa anamstafisha.
Kama alikuwa anamstafisha, lakini nakumbuka aliwaambia waandishi wa habari, mimi naondoka Yanga lakini sijastaafu kucheza mpira.
Ndio.
Kwa hiyo tusilazim, mbona Libya hawamfukuzi Haruna kwamba ni mzee, lakini anacheza vizuri Libya kuliko wachezaji wadogo. Kwa hiyo tusimhukumu Saido Ntibazonkiza, hata akiondoka Simba anaweza kaenda timu nyingine na akacheza vizuri. Asiondoke Simba kwa sababu ni mzee, hapana. Aondoke Simba kwa sababu anaona labda mchango wake hautoshi. Ndio maana nasema si rahisi kwa nchi zilizoendelea kuona mchezaji anayeanza ndani ya first 11 anaachwa, haiwezekani. Wachezaji wanaachwa ni wale ambao wameshatoka ndani ya 11, hata kwenye benchi wengine wanashindwa, wanakuwa majukwaani, hao ndio wanaachwa, lakini mchezaji anayeanza first 11 haachwi.
Unamuona Abdelhak Benchikha akimbakiza Saido Ntibazonkiza licha ya kwamba viongozi mashabiki wanasema ni mzee, licha ya kwamba mkataba wa Saido uko mwishoni, anaweza kambakiza pale katika viunga vya Msimbazi.
Ndiyo naweza kuwashauri Simba wampe mkataba wa miezi 5 kwa sababu ligi inaisha mwezi wa 5 kama sikosei, au kama ni mwezi wa 6 basi wampe miezi 6, kwa sababu si vizuri pia kumwacha mchezaji Januari, kwa sababu kipindi hiki ni kigumu kwa mchezaji kupata timu, lakini majira ya kiangazi mchezaji anaweza kutafuta timu nyingine. Ndio maana sioni Benchikha kocha wa kimataifa kama Benchikha amwache Saido ambaye anacheza na mchango wake anauona, haiwezekani. Haya ni maneno yetu tu ya Uswahilini ya kawaida. Mchezaji kazeeka, hawezi, sijui na nini, na ndio maana ngoja nikupe mfano mzuri sana. Angalia timu ya Al Ahly. Al Ahly ya Misri ni timu kubwa barani Afrika, inabeba mataji mataji mara nyingi.
Ndio.
Wewe ulishawahi kuona Al Ahly wanahangaika mzunguko wa pili kusajili wachezaji wapya? Au kila mwaka kwamba wanasajili wachezaji wapya? Tuna utamaduni wetu, kila msimu Simba wanaleta majembe, sijui Yanga wanaleta majembe. Timu kubwa hazifanyi hivyo. Timu kubwa zinasajili wachezaji wachache kwa sababu fulani. Lakini angalia wachezaji wa Al Ahly tunawajua, Aliou Dieng, Kina Kalaba, tunajua wachezaji wa Al Ahly misimu kama minne.
Ndio.
Lakini ukiangalia timu zetu misimu minne wachezaji wengi ni wapya. Kwa nini? Kila nalo tulifikirie, kila msimu tunasajili wapya, kila msimu, na pesa hiyo inayotumika inaweza ikatengeneza vitu vingine, inaweza ikajenga uwanja, ikakarabati uwanja, inaweza ikajenga mahosteli ya timu. Lakini kila msimu, kila mzunguko wa pili, macho na masikio ni wachezaji wapya wanaingia. Hilo nalo inabidi tuwe makini nalo.
Naam, nikushukuru sana Clever Kazungu kutoka hapo Rwanda kwa kutupa taarifa nzuri ambayo Tanzania saizi kumekuwa na kila mmoja anajaribu kuzungumza kwamba Saido Ntibazonkiza inawezekana akajiunga na APR, lakini umetuambia kwamba uko karibu sana na APR na ulikuwa msemaji wa APR na umetuambia kwamba umeongea na viongozi wa APR kwamba hakuna taarifa kama hiyo, ingawaje wanaamini kwamba ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa taarifa hiyo ambayo umetupa kutoka hapo Rwanda, Clever Kazungu.
Asante sana Lugano Israel, Israel taifa teule la Mungu.
Amina.
Asante sana kwa mahojiano mazuri.